Ni sababu nyingine kwamba mwanamke anapochelewa kuolewa anakuwa hana uwezo wa kujizuia kwenye namna yake ya utendaji.
Mm.
Lakini pia kitu kingine ambacho ni muhimu sana watu wakifahamu. Kuna wakati kwenye pitapita zangu nilikuta wanawake wanajadili harusi ambayo ilikuwa mbele yao.
Mm.
Wengine walikuwa wametoa michango.
Ndio.
Sasa dakika za mwisho wakaambiwa kwenye hii harusi sisi ni Waislamu, kwenye hii harusi watakuwa wanaume peke yao na wanawake
Mm. Kunawekwa na uzio hata wa panzia kati. Inaweza ikawa ni ukumbi mmoja, lakini wanaume upande mwingine, wanawake upande mwingine, ama ikawa ni kumbi mbili tofauti kabisa.
Sasa ile wao wamewatofautisha, hawajatofautisha ukumbi, ila wametofautisha muda kwamba wanaume wao mchana wanawake usiku.
Mm. Yeah. Eh. Eh.
Sasa nikakuta wanaendelea discussion. Dada mmoja akasema, sasa yeye kwenda kwenye sherehe ambayo hakuna wanaume, unavaa kwa ajili ya nini?
Hakuna wanaume.
Yaani napendeza,
Iko hivyo. Eh.
kumbe huyu mwanamke hata tu namna ya kupendeza ni kwa sababu kuna mwanaume anamtazama.
Mm. Mm.
Sasa ukiwa umeolewa, unavaa kuna namna utavaa kwa sababu hata kama wengine hawatakubali uvaaji wako, lakini mume wako akikubali uvaaji wako, it's nice kwako.
Mm. Mm. Mm.
Kuna
Ya, daktari, inawezekana kwamba kwa asilimia fulani wanaume tunapendeza ili kuwapendezesha wanawake, wakituona wavutiwe na sisi.
wanawake, yes,
Wanawake wanapendeza ili wakionekana kwa wanaume wavutie, si ndio?
kwa wanaume
Lakini hapa napata jibu kwamba unafika wakati kuna mipaka ya kuruhusu tena nafasi ya mtu mwingine kuchukua kwako wewe, kwa sababu tayari hiyo nafasi imeshachukuliwa.
yeah, Umeshajaa.
Sijui hapo nimeeleweka eh?
Yes, yani kwamba namna vile huyu mwanamke atavaa, mume sanaona ukivaa namna ambayo unaenda kushawishi wanaume wengine wakutaki, mume atasema ah.
Eh. Mm, mm, mm. Hii hapana.
Ndio maana ya kujizuia sasa.
Mm,
Maana utaweza kwamba mke wa mtu, yani huyu ni mke wa mtu amevaa hivi, mke wa mtu anatembea mapaja yako nje, anataka nini tena?
mm, mm. Anatafuta nini? Mm,
Kwa ile tayari kwanza imetunza heshima yako, lakini wewe kama umevaa vizuri kwa sababu na mume.
mm, mm,
Kwa huyu ambaye hana mume, hizi dressing code hana mfumo gani tunatumia kuvaa, tunaendaendaje?
mhm, mm,
Kwa hiyo kumbe mwanamke huwa anavaa vizuri kwa sababu ana mwanaume.
mm, mhm,
Na ndio maana kuna mwanamke mwingine anaweza akawa alikuwa anavaa vibaya sana, akiolewa utaona basi amevaa kagauni kake kana namna, tunasema huyu ni mama, huyu ni mke wa mtu, anaheshimika.
mm, mm, mm.
Kuna namna wajinga wajinga hawatakusogelea kwa sababu ya namna ulivyovaa.
Ni kweli, ni kweli. Na nakumbuka hapo nikupe mfano mmoja daktari.
Lakini yes.
Kuna rafiki yangu mfanyakazi mwenzetu mmoja hapo anaitwa Chris, alishawahi kuniambia kitu kimoja kwamba kuna tofauti kati ya huyu ni dem, tunaita hivyo vijana,
Yes. Demu ni mwanamke ambaye hajaolewa, yuko sokoni yani.
ewa una mahusiano naye tu uko hivi, yani mmekutana, alafu na huyu ni mke, kwamba hata tu mavazi tu mkikutana tu unajua kwamba huyu ni mke kweli, kwamba bwana shemeji yako kweli, huyu ni mkewe.
Yes. Yes. Yeah.
Alafu bwana mwingine akimwambia huyu shemeji yake, kweli huyu demu yake fulani.
Yeah.
Kwa hiyo kumbe inaanzia pia hata kwenye mavazi.
Ndio. Wakati mmoja nilikuwa mahali ninamfahamu kijana na
Mm,